Mahusiano kati yako na mamako ama ancestors wa mamako. Nimefika kwa nyumba ya saba. Angalia mahali moon sign yako ipo. Kama ipo kwenye Libra, naomba usikize vizuri. Kama iko kwenye Aries, Leo, Taurus, Gemini, Cancer, unaweza kufuatilizia video za chini chini huko utapata. So, moon sign yako inasimamia hisia zako za ndani, mtu wako wa ndani, ulinzi wako wa ndani, vitu vinavyoleta utulivu kwako, pia inasimamia mood zako, past life yako, inasimamia pia memory yako, fikira zako za ndani, masuala ya rohoni, vipawa vya rohoni, baraka na laana na nguvu uliyobeba. So, ikiwa uko na moon in Libra, nadhani kuna the negative side na pia kuna the positive side. The negative side inamaanisha kuwa moon sign yako iko in the highest degree, tuseme kama 29 degrees, ama ina conjunct Mars, Saturn, ama pia ina conjunct South North ama North North. In the positive ina maana ina conjunct Venus ama Jupiter ama iko in Cancer, tuseme iko moon in Libra but in the fourth house, utapata umelelewa na mama ambaye yuko sawa. So tunaanza na the negative. Ukiwa umelelewa na mama ambaye hakuweza kuponya, hakuweza kupona, ancestral line haikuweza kupona, utapata wewe ni mtu ambaye una people please watu. Unapata wewe ni mtu ambaye unajituma sana. Mama haonangi mema kwako. Haonangi kama uliwahi fanya kitu ya maana mpaka ujitoe, ama unapata mama yako ni mtu wa kujitoa sana kwa watu ndio afanye nini? Ndio asikike ama ndio aeleweke. So imekufanya wewe ni mtu ambaye unapata unajitoa sana kwa watu ndio upate kueleweka. Ama unapata umelelewa katika familia ya vita kila wakati. Vita, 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 vita. So wewe hujuangi amani. Mahali popote unaona tu, yani imekufanya una attract watu ambao wako very wako na vita sana, narcissistic. So yani ukikaa kwenye mapenzi ambayo haina vita unaona hauna amani hapo mpaka upate mtu ambaye anakugonga gonga kidogo. Imekufanya wewe ni mtu ambaye una kujiongelelea inakuwa ni ngumu kwa sababu mama yako ulikuwa ukiongea kidogo, maybe umeona kitu hakiendi sawa, unajaribu kuambia mama, mama jamani, hiki hakiendi sawa, anakuvunja. Funga hako kadomo, unafungishwa huo mdomo haraka haraka. Napata wewe ni mtu ambaye umezoea kufunga umefunga hisia zako ndani kwa sababu unaona ukiongea utaleta vita. So wewe umezoea tu kujifungisha ndani. Unapata wewe ni mtu ambaye yani kujitanguliza wewe kwanza ni ngumu, maana thamani yako hakuna mtu ashai kuthamini. Hakuna mtu ashai kushika mkono akakwambia okay, mtoto wangu umefanya vizuri, umefanya vyema. Hakuna. Mama yako tokea the word go alikuwa anakuonaga tu, ah, hii ni mzigo hii. Ili yani kitu chochote unafanya mama anaona tu, ah, bado hujafanya sana, mpaka ujitoe ndio uone, kwa sababu umeletwa katika familia ambayo haijui mema, haijui amani. Hawa ni watu waliishi kutatizwa, waliishi kuhangaishwa, amani yao ilibadilishwa ikawa ni vita. So unapata huyu ni mtu ambaye huwa ana avoid sana vita. Ukikaa na yeye unapata ako very emotionally distant, ama ako ni mtu ambaye hana hisia kimapenzi. Kwa sababu mama yake hakukuwa na hisia, hajawahi muonyesha hisia zake, yani emotional. Mama yake hajawahi. Mama yake siku zote alikuwa empathy. Yani akiona hata mtu anauliwa pale anaweza angalia tu akasema, ah, na apigwe. Yani huyu ni mtu ambaye yani usawa, kuweka usawa kwa vitu imekuwa ni ngumu kwa sababu amelelewa na mama ambaye mama ko, yani hiyo familia haijui kubalance vitu. Familia ambayo siku zote ukiweka balance kwa vitu anaona kama ndio umeharibu, so you need to imbalance them ndio upate unaenda sawa. Na ikiwa umelelewa na mama ambaye ako sawa, utapata wewe ni mtu ambaye mama yako amekulea kwa amani, amekulea kwenye yani kufundisha kubalance vitu, amekuguide, ameleta utulivu, maybe mlikuwa mnaenda shopping, mnaenda dancing, nini hiyo vitu, yani vitu vyote ambavyo vinafanya artistic, vinatoa artistic expression. Mamako alikuwa ni mtu wa kupenda mapambo mapambo, makeup, yani vitu vizuri vizuri. Unapata mamako alikuwa sana, hakuwahi kuhukumu kwa chochote ambacho ulikuwa unafanya, hata kama unaenda in the wrong. Si kama wengine, mama yako kidogo tu kisha nini kidogo hukumu imekuja juu. Na utapata hawa watu ambao wamelelewa na mama in the negative, unapata anaogopa kuhukumiwa sana. So anaogopa kujionyesha kwa watu, anaogopa ku speak out, anaogopa kujisemea, anaogopa hata kama mambo yanaenda wrong, yeye ako tayari afungike huko kando kando huko. Ni watu ambao wamejitenga sana. Lakini kama umelelewa na mama ambaye yuko sawa, unapata ako very supportive. Na utapata wenye wamelelewa na mama ambaye yuko negative, anajudge watu sana. Anahukumu watu sana. Kwa sababu hawa ni watu ambao wana avoid kujinenea, kujisemea. Hani hawaonangi kama wamefanya kitu. They are people pleasers. Hani hawa ni watu mpaka unamwambia ndugu yangu, si umejitoa sana sasa hapa siko sana. Haoni. Haoni. Ana people please. Hana mipaka. Hajui kujitanguliza yeye, anajua kutanguliza wengine kabla ya yeye, na anakuasikaga tu. Unapata mtu siku moja anakufungukia, unamwambia na yote ulikuwa umebeba kwenye moyo wako ati yeye. Haya, nguvu ambayo watu hawa wamebeba nguvu ya empathy. Hawa empathy ni watu ambao wamebeba nguvu 12, no, Katika Moon in Libra hawa ni watu ambao huwa wamebeba nguvu si 12. Wamebeba nguvu si nini, sorry, vipawa, wamebeba vipawa kama 4 5 hivi. Lakini nguvu ambao wamebeba nguvu ya amani. Wamebeba nguvu ya amani watu hawa. Ni watu ambao wanaelewa hisia za watu kwa umbali, ni watu ambao wanaleta amani kwa watu, ni watu ambao wanaelewa watu kwa undani sana. Wako kama vile Sagittarius. Ni watu ambao wanaelewa hisia za watu, lakini kama atakuwa amejifanyia kazi, lakini kama hajajifanyia kazi utapata ni mtu ambaye kwanza ndiye analeta hizo hisia mbaya kwa watu, anatatiza watu. Akikaa mahali ambapo kuna amani anataka kuleta tu vita. So unapata ni mtu ambaye ni watu ambao wamebeba nguvu ya kuleta mediation. Mediation ni watu ambao wanasimama kati ya vita kuleta amani. Wana peacemakers, vitu kama hawa, ama negotiators. Wanaleta usawa kwa vitu. So unapata ni watu ambao wanabeba amani, wanabeba mema, wanatengeneza mazingira yanakuja yanakuwa na utulivu. Yaani wana heal mazingira kwa sababu wamebeba nguvu ya nini? Zuhura. Unapata wana uwezo wa kubalance vitu. Sasa ni watu ambao wanapelekwa mahali ambapo kuna vita, ndio wanapelekwa huko. Hawa na kina Virgo. Ila karma ambayo hawa watu wamebeba kutoka upande wa mama, tuseme kama upande wa mama hakuwahi pona, unapata ni watu ambao wamebeba amani yenye laana. Unapata hawa ni watu ambao ndio wapate amani lazima wa people please, wajitume sana kwa watu, wakuwe watumwa kwa watu. Yaani ni watu ambao wanatumika ndio wapate amani. Amani yao haikuji hivyo. Lakini naye ni uchungu. Ama unapata ni watu ambao lazima wa avoid vita hata kama wanatukanwa ama wanafanyia, yani avoid ndio alete amani kwa watu. So si mtu ambaye ataongea hapo. Kwa sababu katika ukoo yao ama jamii yao unapata waliishi kwenye vita sana mpaka wakazoea vita. So hawa ni watu ambao ama unapata ikiwa sana unapata ni watu ambao walikuwa wanajitoa sana kwa watu ndio wapate amani ama ndio wapate kukubalika hapo kwenye wapo. Unapata hawa ni watu ambao huwa wanajitenga sana kwa watu. Wanapenda kukaa peke yao. Kwa sababu ya mama ambaye hakuwahi kuwa kwenye maisha yao. Ama unapata wanatatizwa na ama akipata mpenzi mwenye ameanza kumpenda penda kidogo, mwenye anamuelewa sasa, hata kama ako toxic amejifunga tu pale. Amejifunga tu. Kwa sababu sasa aende wapi? Huyo ndiye amemkubali kidogo, at least anamuelewa. Sasa aende wapi? Jamani. Ila baraka ambayo watu hao wamebeba utapata ni watu ambao wako very sociable. Akiingia kwa vikundi vya watu, utampata huku, utapata kule, utapata. Yaani ako kila mahali, amebeba neema ya kuweza kusocialize na watu. Anabeba nguvu ya kuleta relationship, partnership, friendship pamoja. Ni watu ambao wamebeba neema, eh? Wanaweza kustyle, ni watu wamebeba mvuto. Wamebeba mvuto, pia wamebeba uwezo wa mapambo, au watu wanajipenda, urembo. Na most of the time in the negative utapata mama yake huwa anapigana vita naye kwa sababu ya urembo wake. Unaweza pata mama anakuonea wivu kwa sababu ya urembo wako, ama anaanza kutatiza kaka urembo kako ukiwa kadogo. Eh? So utapata hawa ni watu ambao wamebeba neema. Utapata hawa ni watu ambao wanajua kujistyle, wanapenda vitu vizuri vizuri, wanajua kutengeneza mahali pakawa pananukia vizuri, pako sawa. Utapata ni watu ambao wanajua kubalance hisia zao na pia wanajua kutoa hisia zao kwa watu na pia kujisimamia wao wenyewe. So unapata nguvu ama vibali ambao hawa watu wako nao kwa sababu wamebeba nguvu ya amani. Hawa ndio wanatembea na malaika Gabrieli, eh? Malaika wa ujumbe na bado malaika wa amani. So unapata hawa ni watu ambao huwa wanaponya watu kupitia amani. So unapata nguvu ambao wamebeba ni nguvu ya ujumbe. These are intercessors, overseers, teachers of the law, mashehe. Utapata ni hao ni watu ambao wana interpret dreams, wananena dreams ambazo wamezipokea. Utapata ndio philosophers, utawapata kina Libra. So hawa ni watu ambao unapata ni peacemakers, mediators, therapists, counselors. Utapata wako kwa fashion and design, aesthetics, vitu kama hivyo. Utapata ni relationship coach, sijui nani, anything about relationship, partnership utampata, negotiator, watu kwa law, judge, utawapata huko sana. Na most of karma za hawa watu utapata ni watu ambao walidhulumu watu, walinyanyasa watu, walidhulumu watu in the past life kwa ajili ya kufanya nini? Kuleta amani. Lakini wakahangaisha mtu akashikwa ama akatatizwa wakati alikuwa sawa, wakaachilia huyo mwenye hakuwa sawa. So unapata hiyo dhulma inatembea kwenye ukoo. So unapata hawa watu huwa wanaogopa kuhukumiwa sana. So hiyo ni Moon in Libra. So Moon in Libra huwa wanakaa na mama ambaye ako very distant sana. Kumpenda tu ni ngumu. But ukipata mama mzuri unapata ni mama ambaye anakaa na wewe vizuri, ako sawa na wewe.
So ikiwa content yangu ina resonate na wewe, unaweza kunifuatilizia ukasubscribe, ukalike, ukashare, na pia unaweza kunifuatilizia TikTok. Maybe unataka kuelewa, dada, sijui nifanyaje, niko na hii sayari hapa, hii hapa, iko kwenye hii degree, iko hapa hivi na hivi, nifanyaje? Unaweza nifuatilizia TikTok, ndaweka link kwenye description box below. Nambari yangu ya WhatsApp iko pale, ukinifuatilizia kwa WhatsApp naweza kufundisha mawili matatu, lakini nalipisha nadhani consultation ninio fedha huwa nimeweka pale kwa link, ukifuatilizia unaweza kupata kujua, then ukanifuata WhatsApp. I hope umenielewa vyema.